Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mtunzi wa nyimbo ambayo baba ake na Diamond Platnumz aliingia amelalamika sana kutokana na vile ya kwamba yeye hayuko appreciated, yani kwa kifupi ni kwamba hatambuliki kwenye mziki wa industry kama vile ambavyo Baba Diamond amekuja kutambulika na kuanza kufanya ma exclusive interviews, tofauti na vile ambavyo wengi wao, yani wale ambao wameamua kumtumia zaidi Baba Diamond kama sehemu ya mmiliki wa ile nyimbo, kwa sababu unaambiwa kwamba kuanzia utambulisho wa mmiliki wa nyimbo na kuanzia promotion zote amekuwa akipatiwa babake mzazi na Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz, wakati yeye amefichwa huko. By the way, mimi naitwa Has Billion, yani HIS then BILLION, Has Billion, na kazi yangu ni kusogezea kila update mara punde napokuwa nimezipokea hewani. Na habari kamili ambayo inabidi nilete right now ni hii ya mmoja kati ya wamiliki wazuri wa nyimbo ambayo Baba Diamond ameshirikishwa mara baada ya kuweza kufanya exclusive interview na kulalamika sana kwa kutotambulika ya kwamba yeye ndo mmiliki wa ile nyimbo. Mimi naomba nisogeze hii story kama ilivyo kwako, eh. So cha kufanya tuungane pamoja like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tunaliamsha dude.
Sungura Madini hapa, msanii wa Bongo Flava ambao nimetoa ngoma ambayo ina trend katika mitandao ambayo inaitwa Mwewe ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Hii ngoma watu wengi sana wanajua ngoma ya Baba Diamond. Hii ngoma ni ya kwangu mimi, kwa sababu unaweza kupiga ngoma ya mtu kule nje vile walivyoitambulisha, ndio wameitambulisha fresh sana, ila da.
Tunaliamsha dude.
Sungura Madini hapa, msanii wa Bongo Flava ambao nimetoa ngoma ambayo ina trend katika mitandao ambayo inaitwa Mwewe ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Hii ngoma watu wengi sana wanajua ngoma ya Baba Diamond. Hii ngoma ni ya kwangu mimi, kwa sababu unaweza kupiga ngoma ya mtu kule nje vile walivyoitambulisha, ndio wameitambulisha fresh sana, ila da.
Hatushindi.
E bwana, kama ambavyo umeweza kusikia hiyo exclusive interview, hebu tuambie kwa upande wako wewe ni nini ambacho ungefanya ingekuwa ni mmiliki wa hiyo nyimbo, ama ni nini ambacho unaweza kumshauri pia huyu mmoja kati ya watunzi na wanamuziki wazuri zaidi nchini Tanzania kwa kiwango chake afanye, ama ni jambo gani la muhimu zaidi kwa upande wako wewe kama msanii ambaye unafanya music ungefanya kwenye swala la kuchagua ni nani umshirikishe kwenye nyimbo yako na ni nani usimshirikishe, ama ni kawaida tu pia? Hebu unaweza ukaniambia pia kwa njia ya comment hapo chini. Mimi naitwa Has Billion, yani A H A S then B I L L I O N, Has then Billion. Hivyo ndivyo ambavyo story kamili inaendelea, na kama ndo kwanza umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, mi kazi yangu waga ni moja tu, kukusogezea kila update mara punde ninapokuwa nimeipata hewani, na kazi yako iwe moja pia kuhakikisha kwamba unajipatia kila update kupitia hapa ndani ya HBTV kama ambavyo itakuwa imejitokeza, au sio? Like that way, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza punde unapokuwa umesubscribe, ili HBS Billion ihakikishe kwamba unajipatia kila update masaa 24, na ukishafanya hivyo bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Tukutane hapo baadaye, hakuna story nyingine ambayo nimeiandaa kwa ajili yako, eh? Like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.